Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Edward Ole Lekaita Kisau atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph George Kakunda. Mheshimiwa Anne Kilango Malecela ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, baada ya wasilisho la serikali na kamati, napenda sasa kutoa mchango wangu kuchangia hoja zilizoko mezani ambao ni mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya 2023. Lakini vile vile mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi 2023, mswada wa sheria ya vyama vya siasa 2023. Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema ambayo ametupa. Tumeona na mwaka mpya vizuri na ametuamsha salama leo. Pili ni mpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuongoza nchi yetu vizuri, lakini zaidi kwa kuja na falsafa hii ya R4 ambayo ni ustahimilivu ama reconciliation, resilience, reforms and rebuilding. Na Mheshimiwa Spika, nimeamua nianze hivyo kwa sababu miswada hii mitatu, ukiangalia dhana ambayo inaongoza miswada hii yote ni dhana hii ya Mheshimiwa Rais ya R4. Kwa hivyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa hilo. Lakini Mheshimiwa Rais vile vile ameendelea kuonyesha nia njema ya kuleta utulivu nchini kwa kufanya mijadala hii tuzungumze hatima ya nchi yetu. Amani, mshikamano wa taifa letu ni bora kuliko kitu kingine chochote. Mheshimiwa Spika, nimpongeze pia Waziri wa Sera, Bunge na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Waziri, Attorney General kwa kuleta miswada hii bungeni. Lakini Mheshimiwa Spika, nikupongeze na wewe kwa kutuongoza vizuri katika mijadala hii ambayo imevuta hisia kubwa ya Watanzania walio wengi. Lakini niipongeze Kamati ya Katiba na Sheria inayoongozwa na Dr. Kizito Mhagama na wajumbe wake wote ambao ni mahiri kwa kweli. Wamefanya kazi nzuri sana. Tulikuwa kwenye spotlight kama kamati. Mwenyekiti wangu alikuwa kwenye headlines za magazeti kwa sababu ya mvuto wa miswada hii ambayo iko bungeni hapa. Kwa hiyo tunafurahi kwamba hata sisi tumepia pia huko kwenye magazeti kwa sababu tulikuwa tunafuatiliwa kweli kweli. Lakini nyingine ni washukuru wadau. Wadau waliokuja mbele ya kamati walikuwa ni wengi sana. Sijawahi kuona miswada ambayo Watanzania walio wengi wamejitokeza kutoa maoni yao. Na kwa kweli kama kamati tumejifunza mengi sana kutoka kwa wadau hawa. Wadau 1000 karibu na 700, sio kidogo. Ukumbi huu, na nikushukuru Mheshimiwa Spika kwa kuwapa Watanzania fursa ya kuzungumza kwa siku zote nne kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sisi kama kamati kwa kweli tumefarijika na mazungumzo na maoni yaliyotolewa na Watanzania walio wengi. Na kwa kweli kama kamati ukiangalia mswada na mabadiliko yake, nipongeze na serikali kwa kukubaliana na kamati mambo mengi sana, mengi. Lakini hata kwa yale maeneo machache machache ambayo kamati imeleta jedwali, bado serikali imeonyesha nia njema sana kwenye maeneo hayo. Sisi nia yetu ni moja, wote tunataka kujenga Tanzania iliyo njema kwa kila Mtanzania. Mheshimiwa Spika, yapo mambo mengi, hoja kubwa kubwa zilizojitokeza wakati wadau wanaleta hoja zao. Kubwa kuliko yote ilikuwa ni jina la tume.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wadau walio wengi walipendelea sana jina liwe ni Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa mujibu wa mswada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ibara ile ya kwanza, Watanzania walio wengi walitamani jina hili libadilike na liitwe Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo baada ya majadiliano makubwa kati ya kamati na serikali, tukaanza kufikiri hivi tukibadilisha jina itavunja katiba ama la. Lakini Mheshimiwa Spika, ibara ya 74 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imeeleza tume, utaona dhahiri kwamba katiba inasema na nanukuu, kutakuwa na tume ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo itakuwa na wajumbe wafuatao. Kwa hiyo mantiki ya kisheria ya kikatiba ni dhahiri kwamba tume ama katiba haikusema tume hii iitwe nini, haija name jina la tume. Kwa hiyo hiyo imetupa sisi comfort zaidi, na baada ya kushauriana na serikali na hata kwenye jedwali la serikali tumekubaliana kwamba hakuna neno lolote la kisheria, iitwe Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanafikiri labda kuna shida ya kikatiba, hakuna. Article 74 iko very clear. Lakini Mheshimiwa Spika, sheria hii hii ya Tume ya Uchaguzi hususan kamati ile ya usaili, kwa mara ya kwanza tuna wajumbe ambao wanapitia kwenye kamati ya usaili. Lakini Mheshimiwa Spika, ikaja hoja ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Wadau wengi walikuwa wanasema na wale wapitie kwenye kamati ile ya usaili. Zikaibuka hoja za kikatiba na sheria. Ikatusumbua kidogo kwa sababu ni kweli ni kama katiba ilitenga wale wajumbe wale, kwamba hawa wana sifa maalum fulani, wale wengine makamu mwenyekiti na mwenyekiti, na wale wajumbe wengine katiba iliachia sheria inayotungwa na Bunge. Lakini baada ya mashauriano na tukiongozwa na 4Rs tukakubaliana, na kwa kweli napenda pendekezo la serikali zaidi hapo, kwa sababu kama kamati sisi tulianza kuona huwezi kuwachanganya mwenyekiti na makamu mwenyekiti kwa sababu sifa ni tofauti. Lakini kwa sababu ya spirit ya 4R, pendekezo la serikali ni zuri zaidi kwamba hata mwenyekiti na makamu mwenyekiti wapitie kwenye kamati hii, japo sio kwa usaili, kwa sababu ukisaili italeta mkanganyiko wa kisheria. Kwa hivyo wanapendekezwa na tume hii kwa rais, halafu rais atateua. Lakini hiyo yote bado inaonyesha dhahiri kwamba serikali iko open kwa majadiliano, ambayo ndio rais ameweka foundation tayari. Kwa lazima tutafute sababu za tuelewane, sio sababu za kutokuelewana, kwa sababu msingi na dhana ya Mheshimiwa Rais iko very clear. Lakini Mheshimiwa Spika, sifa za wajumbe, wadau wengi walikuwa wanasema kuna sifa ya kufukuzwa ukiwa na tabia mbaya, halafu sheria haijaelezea tabia mbaya ni nini. Lakini baada ya mashauriano na kamati na kuangalia walichosema wadau, tumeona sheria na miswada hii lazima ieleze tabia mbaya maana yake nini, ili tusije tukaacha vacuum ya kisheria. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria hii ya Tume ya Uchaguzi, jingine kubwa ilikuwa ni mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi kuwa sehemu ya kamati ya usaili. Lakini baada ya kuona contradiction iliyopo na conflict of interest, baada ya mashauriano na serikali tukakubaliana afisa mwingine wa umma achaguliwe kuwa kwenye kamati ili kuondoa mgongano wa maslahi, kwa sababu mkurugenzi wa tume anapendekezwa na wajumbe wa tume hii na serikali imekubali na tuko pamoja. Lakini wadau wengi pia walikuwa wanazungumza habari ya mkurugenzi wa tume ya uchaguzi kuwa kwenye kamati hii ya usaili. Mheshimiwa Spika, jambo jingine kubwa ilikuwa ni usawa wa kijinsia. Watu wa Tanzania walio wengi walikuja mbele ya kamati na kuzungumza na kusema mambo mengi sana kwamba suala la haki sawa kwa wote halina mjadala tena.
Hilo halina mjadala tena. Hakuna sheria tena ambayo itapita humu tena alafu ikawa na jicho la kutaka kukandamiza aina fulani ya Watanzania tena ambao walio wengi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tumeongozwa na falsafa ya Mheshimiwa Rais na naomba ninukuu hapa wakati anahutubia Umoja wa Mataifa. Hotuba yake ya kwanza, Mheshimiwa Rais alisema hivi: "As the first female president in the history of my country, the burden of expectation is heavier on my shoulder. Aware that being passionate about gender equality is not sufficient, my government is reviewing laws and policies in order to come up with actionable, measurable plans to ensure that economic empowerment for women, but also other aspects pertaining to gender equality and gender parity." Mheshimiwa Spika, hii kauli nzito sana na kwa tafsiri ambayo sio rasmi ya Kiswahili. Mheshimiwa Rais anasema hivi: kama rais wa kwanza mwanamke katika historia ya nchi yangu, mzigo wa matarajio kuleta usawa iko mabegani mwangu, na kwa kufahamu hiyo na kuwa na shauku hiyo ya usawa wa kijinsia haitoshi, serikali yangu inapitia upya mifumo ya kisera, kisheria ili kuja na mipango inayotekelezeka ya kuwawezesha wanawake kiuchumi, lakini kwa masuala mengine yanayohusu usawa wa kijinsia. Mheshimiwa Spika, tunaandika sheria hapa, reforms. Ndio maana mijadala wanachosema Watanzania wale waliokuja kwenye kamati, women's rights are human rights. Haki za wakina mama ni haki za binadamu, na hawatafuti haki maalum, wanatafuta haki sawa. Haiwezekani tena. Huko duniani siku hizi kuna mjadala ambao unaitwa sheria lazima ziwe na jicho la kijinsia. Kwa hiyo habari ile ya kukaa na kusema hii inamaanisha she haipo, ya zamani. Lazima sheria sasa to vet kutoka kwenye engo hiyo. Na Mheshimiwa Spika, wakati wa mijadala na Watanzania walio wengi walikuwa wananukuu katiba. Ibara ya 81 ya katiba ya nchi hii ilikuwa inatarajia tume ya uchaguzi iwe na majukumu mawili ya msingi, na naomba ninukuu ibara ya 81. Mheshimiwa Spika, bila kuathiri masharti mengineyo ya katiba hii, tume ya uchaguzi yaweza kuweka masharti yanayofafanua utaratibu utakaotumika na vyama vya siasa kwa ajili ya kuchagua na kupendekeza majina. Lakini kwa muda mrefu ni kama tume ilikuwa inatoa mwongozo tu wa namna ya kupeleka majina, lakini namna ya kuchagua haikuwepo. Ndio maana Mheshimiwa Spika, baada ya kuchambua hoja za wadau, kamati ikaja na jedwali la nyongeza kwa kuangalia ibara 113 na kuweka kifungu mpya maalum ambayo itawezesha tume kufanya jukumu hilo ili tuweze kutimiza masharti ya katiba. Kwa hivyo utaona kwenye 113 na 114 inayohusu wabunge wa viti maalum na madiwani kwamba sheria sasa iweke field sawa kwa wote. Na Mheshimiwa Spika, nilikuwa nasoma ripoti ya World Bank kwamba ili tuende kwenye middle income, huwezi kwenda huko ukiignore population ya watu ambao walio wengi ambao ni wakina mama. Kwa hiyo sio mambo ya uongozi tu, hata on economies siku hizi dunia mijadala iliyopo. Na Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa World Bank report wanasema globally wakina mama wana enjoy 77.1% ya haki wanazopata wanaume. 77. Why not 100? Na ni kwa sababu ya kuangalia sheria zilivyokaa. Kwa mfano unakuta sheria serikali ya kijiji wajumbe 25, wakina mama wanasema wasipungue 8, Na hiyo ni sheria inasema hivyo. Sheria ikianza yenyewe kubagua haiwezekani. Hakuna sheria ya namna ya siku hizi. Kwa hiyo ndio maana mijadala mingi wakati wadau wanakuja wanasema tunataka kuona sasa miswada na sheria kutokana na hiyo gender equality angle. Kwa hiyo wazee, hii haiwezekani tena. Na hii ni development mpya ya dunia. Women's rights are not special rights. Ni haki tulizo nazo sisi. Lazima mazingira iwekwe sawa na sheria. Kwa hiyo ndio maana mswada huu utaona mambo mengi yamebadilika na kwa mfano Mheshimiwa Spika, interesting. Kwa mfano mswada ibara ya 33 ya sheria hii ya rais, madiwani na wabunge. Ukisoma ibara ya 33 kulikuwa na condition mbili pale. Ala, muda umeisha eh? Dakika 15 zote zimeisha.
Imeisha, dakika moja malizia.
Haya, dakika moja namalizia. Mheshimiwa Spika, nilikuwa namalizia tu kwamba ulikuwa na sheria inayosema inaweka masharti mawili kwa mtu anayegombea hasa urais, kwamba anayemdhamini ni watu 200 kwa mikoa 10 ya Tanzania bara na mikoa miwili ya Zanzibar, lakini hakuna requirement ya kuleta sura ya jinsia. Imagine. Kwa hiyo unaweza kawa na mtu anagombea alafu amedhaminiwa na watu ambao wanatoka wanaume peke yao ama wakina mama peke yao. Kwa hiyo ndio maana mswada ukiona walicholeta kamati ni kujaribu kuondoa hizo injustices ambazo ziko kwenye sheria. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, asanteni sana. Oye.
Asante sana. Asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.